JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Kutakuwa hotuba ya familia. Ya pili ni ya kijiji. Ya tatu ni shule. Ya nne ni kanisa. Karibu familia.
Lenzi zenu zinafika kwa.
Chilole. Hotuba ya marehemu. Marehemu anajulikana kwa majina ya Maurice Ebengo wa familia ya Basha Shilo Basha Baka pale Lulimba. Alizaliwa kambini Nyarugusu tarehe 18 mwezi wa 3 2005. Baba ni Ebengo Maurice wa familia ya Basha Shilo Basha Baka pale Lulimba. Mama Apendeki Shabani wa familia ya Basha Enge Bashi Elocho. Marehemu ameishi miaka 20 hapa duniani. Walizaliwa watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike. Maisha ya dunia. Marehemu alipata elimu ya primary katika shule ya msingi ya Hekima HE. Akapata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Lycée de la Paix hapo HE pia. Marehemu hakuoa wala kuzaa. Umauti. Marehemu alikutwa na umauti tarehe 1 mwezi wa pili 2025 kwa tatizo la ugonjwa wa malaria. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Beno migwechi nikitambole wolo leno lya tope ahano tuitenda batu batocha bamanga bashungwe migwe mwana wa mwanyu ele mwanyu akwa na isagwa nyumba no sa akwa no ele mutake kila mtu abe aito malaria betuto ele buchichi kwa nyuwe o kweto Kongo o tobe tungumbo odo Tanzania mibo malaria uhuwa mamilioni ya watu Mungu ao kumbi lulu suku tachimonena na meso ndebelebele malaria odo Tanzania ititu yakala bibi nde mamona o mbaka ko ansa o washatenda familia au washatenda nganga mona o pia de kimya batana Muungwe. Sasa mushiungwe odo malaria nikilele beju bashashilo elia beshi tabele na imwelelo longe ya mwambaka ete odo hano bino bili bitangacho utu yake kwanza. Alafu malaria masona nike mumufundishibwa muno ntambwe malaria. Malaria male na vipengele binachi bya mbolo bitubunda nto malaria stade chake chinachi onoma stade ya kwanza, ya abele ya asato hao angatwa kubwa sawa sawa hao bivyo hili ingela stade ya anache tutu kutibwa megatosite ele malaria ibe ya hola paka cerveau onandalie mosa heno ya ka au mosa onamolele ola mwana lo kuishile ola mwana lo kuishile ndele malaria ya ingela paka cerveau gametosite ya hola paka bobe unjwe Ulo sana ongela malaria ibo wayo. Alafu eyo iya kamwana akwa alo hebola. Lumbaka elo wakati akule ndogo yake wakati yetu kumete bobi andika becha malaria. Sasa yuma to ahao ni ole ene pindi alo ebola. Ongwa afu abele munyato mbaka ile mombaka bato mwana mwana kande malaria ile ndani emwe ya ola stade mwe moela stade mwe moela mwisho mwana ya molela paka mwisho akwa bibyo isa ohole hano wa oloto bulola mwana akwa na bulwachi bwa malaria woto isa omoe ta olenge aita eyo beno miwechi miwe sasa ya abele ilitena dibabino kono mwana abele muishi ubamucho wake mwikilele tule mwalo yatoma betu tabuchu balusuku bakimbizi odo Nyarugusu machi na ndombe bamushikana ichangana na hali ya hewa itole nayo ndulu lusuku dunia ya leo macha bele buishi ono ndome Kongo atu asena na bana ono atu ana ono atu ana habo. Sasa abo iyashi buishi na bana hao mpaka lunu suku lole la we batu mwana kwela. Kwa hiyo lunu suku bino wakati to ushika mwana olya malaroni to otu mboka ya tena mutangu chu kwa ibichwa etu mwachu olya na baada ya hao lumbakao vya mwa kwele tatu na nyata na kena choba mchoba tweto leta kibino a ekolo tuhama kwetulu kwatondalo kweto betu basha shilo twaenda kweto o a e mwenjo emo olya hose weto sitaki sikila to olya o a e mwenji o emo aole to ongele omo to sebe omo to lale to etikila eto mpaka lolo suku to shombolo ito tisangazano ole suku diyombolo oto oya miwechi wache batala biwechi bichi mwengo kumikile ya kamwana mwatenda tenda mimi. Asante sana, nashukuru. Miwechi.
Kristo.
Kwa upande wa kijiji tuseme ya kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wababa, kwa wamama, kwa majirani, familia, ndugu na jamaa, bila kusahau rafiki wa marehemu ambao ni wanafunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani zetu ni za nini? Kwa kuja kutuunga mkono kwa hiki kilichotusibu hapa cha kuweza kumpoteza kijana wetu Maurice ghafla. Mtu alikuwa na wenzake hapo uwanjani Ijumaa jioni, wanacheza kama watoto, wanatania na mengine, anakuja kulala, familia haina taarifa ya kwamba kuna shida, mpaka mama yake anakuja kumgonga ampe simu saa 11, mtu hapokei sauti inayomgonga wala kufungua, wanaprese mlango kukuta mtu hayupo. Inasikitisha, inasikitisha kwa kweli. Bila nyinyi kufika hapa, kanisa kufika hapa na wengine, kwa kweli nafikiri ya kwamba hali yetu isingekuwa nzuri. Vijana kwa kweli tuna roho za majonzi na simanzi, kwa sababu tukio kama hili ni la pili kwa mwezi huu mmoja, baada ya wiki mbili zilizopita, tena kwenye familia hii hii moja. Haya, nashukuru sana kwa mwenyewe ametufundisha neno hapa. Alisema ya kwamba ujue ya kwamba ulivyo navyo wewe hauna hatimiliki yake hata mili. Alafu nikakumbuka mzee mmoja alisema ya kwamba Juere mfungaji mzuri, si anashangiliwaga na watu wote. Sasa mbona wewe unajifichaka tukikuita awe mlokishitwa au ushangilie wafu?
Inyo kaita wele miwechi. Kaita wele malelo. Malelo longe.
Mimi upande wangu sina mengi sana ya kusema. Sasa nyewe wote mnakaa familia ifanye kitu gani? Mambo kama hayo sio mambo mazuri. Hotuba yenye kuridhisha watu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.